Popote unapopenda na kile unapokanyaga, moyo wako, passion yako ni kuhakikisha kwamba hawa jamaa wasiwepo. Ukienda Kilimanjaro kwenye mlima, ukienda mahali fulani wako mlimani, ukienda fulani wako sehemu fulani. Kila mahali kuna kitu unachoita kwenye kilinge chao, si ndio? Sasa yale maeneo kuna huyu mtu Mungu anaachilia upako wa Yosia. Kazi yake ni nini? Ni kuchinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba. Si ya kuchinja vitu vya kawaida, ni wale makuhani wa mababa zao. Ndicho ambacho Mungu alimpa Yosia kabla hajazaliwa. Mungu mwenyewe anasema atakuzaliwa mtoto, na jana amezaliwa huyo mtoto, jana amezaliwa na huyo mtoto yuko hapa. Huo upako wa Yosia unayo, ule upako wa Yosia haufi mpaka leo wanachinjwa hao. Huyo mtu yuko wapi? Nasema yuko wapi? Hata sijakuona. Sema tena, sijasikia.
Bwana Yesu, napokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani wanaofukiza uvumba mahali pa juu katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninapokea upako wa Yosia
ninapokea upako wa Yosia
wa kuchinja makuhani wa mahali pa juu
wa kuchinja makuhani mahali pa juu wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu.
wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu. Sema ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani wa mahali pa juu
Ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani mahali pa juu wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu.
wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu. Sema tena.
Ninapokea
Sema ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani wa mahali pa juu
kuchinja makuhani mahali pa juu wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu.
wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu. Sema mara ya kwanza.
Ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani mahali pa juu wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu.
Sema mara ya kwanza.
Ninapokea upako wa Yosia kuchinja makuhani wanaofukiza uvumba mahali pa juu.
Hebu tukubaliane, sema kwa pamoja: Bwana Yesu, ninapokea upako wa Yosia
Bwana Yesu, ninapokea upako wa Yosia
wa kuchinja makuhani mahali pa juu
wa kuchinja makuhani mahali pa juu wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu.
wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu. Ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani mahali pa juu wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu.
Ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani wanaofukiza uvumba katika jina la Yesu.
Sema tena.
Ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani mahali pa juu
Mara ya pili.
Ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani wanaofukiza uvumba mahali pa juu katika jina la Yesu.
Mara ya tatu.
Ninapokea upako wa Yosia wa kuchinja makuhani wanaofukiza uvumba mahali pa juu katika jina la Yesu.
Hapana. Sema ninapokea upako wa Yosia. Sema ninapokea upako wa Yosia
Napokea upako wa
Hilo vazi la Yosia na upanga wa Yosia kwa jina la Yesu. Huduma yako inachezewa na makuhani, hatima yako inachezewa na makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba. Pokea mavazi ya Yosia, pokea upanga wa Yosia, anza kuchinja kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Makuhani wote wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba, anza kuchinja ili upate Mungu akakuvika huo upanga utakakuvisha uvumba. Bomoa madhabahu zao, haribu madhabahu zao, teketeza madhabahu zao kwa majina Holy Spirit.